Yule mimi namlaani mpaka leo kuza. Namlaani mpaka leo. Si kipindi kile tunapiga zetu mtihani mwanangu wa form 4. Sasa sisi tulikuwa na kamati yetu mle darasani, tulikuwa tunashirikiana, tulikuwa tunaitwa zoa team low juu. Ya sisi tulikuwa tunashirikiana mwanangu. Afu ukiona mtu yuko na mimi ujue mimi. Sasa unajua mzee wa michabo, mimi chabo mwanzo mwisho. Oya, mimi chabo mwanzo mwisho. Afu nilikuwa na imani na chabo zangu. Sijawahi kukamatwa ile kushikwa, si mimi sijawahi kukamatwa. Kwa watoto wangu wote walikuwa wanaona shika mikono, hatujawahi kufeli. Sasa watu ambao tulikuwa na mchana form 4 tulikuwa tunampa cha msingi sisi tujiongeze, kwa sababu mimi swala kusoma soma si remedial si prep, sisi tulikuwa hatuna kabisa huo muda. Sisi tulikuwa tunafanya maisha yetu. Tukaingia zetu ndichi mwanangu, tukaingia zetu mchikichini hapo. Kuingia zetu mchikichini kuna mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Nguli ana save mitihani. Huyo ticha Nguli hatari mwanangu, ukienda hapo anakusolve na yani unaelewa fast. Sema sisi tulikuwa hatuna muda huo. Sisi tunatafuta muda wa majeruhi. Kama sikize bwana madogo nyinyi nitafuta muda huu. Kama kuwafundisha hapa nitafundisha lakini mwezi kuelewa. Kocha msingi nyinyi mkafanye mtihani mnavyojua nyinyi. Niko na uticha huyu. Uticha mimi ngoja nimfuate mwenyewe nikiwa peke yangu nimetulia zangu nimpangilia mitikasi naweza akanielewa kwa sababu uticha nimuelewa vile vile. Nikaa mwanangu Juma Kitambo. Juma Kitambo vipi? Kama tumfuate ticha Nguli, Nguli anatuelewa tukimuelewesha. Kwa hiyo tukamfuata tukamwambia ticha Nguli, sikiliza. Sisi vijana wako. Na Simba hapa tunajutia, tunajutia, tunajutia ile ile yani kwamba sisi tunajuta tungesoma mambo yote yasingetokea. Ila sisi tuna mchongo tukupe. Nataka mchongo gani? Kama unavyomjua anacheka. Nataka mchongo gani sasa, mchongo gani? Kwa bwana sisi ticha tunakuomba, tunakuomba tukuvunjie heshima. Siku ya mtihani sisi tujichange tunavyoweza. Tujichange tunavyoweza. Ili pepa lilobaki la mwisho ili kwa sababu unajua tukifanya vizuri tutakuwa kidogo tuna nafasi nzuri ya kufaulu. Tunaomba ile pepa ya mwisho uje utusovie. Akasema nyinyi wajinga sasa nawasovia vipi? Yaani pa mazingira sisi tutakutengenezea mazingira pale shuleni vizuri, kuna sehemu utakuja. Sisi tunatengeneza kila kitu, tunakucholea mchoro mzima, lakini ukija pale mimi nitakuja na maswali yangu kadhaa, section ya mwisho ile utafanya mambo yako, tutakuandaa mazingira mazuri, utatusovia mtihani. Akacheka akaniambia, acheni bwana, acheni bwana, acheni bwana. Mzee nikachukua namba yake ya simu. Nikodi kwa wanafunzi wenzangu mzee. Sababu kulikuwa tuna kundi pale mtaani kwa watu wengi tunasoma ile shule, hiyo shule yetu. Sababu tukazungumza na watu mzee, watu wakaja, watu wakasema bacha msingi tumchangeni mwalimu shilingi ngapi? 2000 mbili. Sasa ingia 2000 ndogo, 2000 ndogo, mwingine tungine 3000, mwingine 3000. Tukaambia sikia tuchangeni hela nyingi ili asikatae. Sasa tunajua hela mwenye mazingira ya pesa yalivyo. Tukatulia tukamwambia bwana ticha Nguli, sikiliza sisi bwana tumekuandaa hapa 5000 5000. Alafu sisi darasa letu kwa watu 42. Ticha akacheka akaniambia, ni watoto bwana, haina shida ila kuweni makini bwana. Kaambia haina shida ticha, wewe sikilizia. Wale mzee pale usiku mzee ticha akaja kwa sababu sisi shule pale shule ninaposoma mimi ndio nilikuwa ninapokaa. Kwa shule pale mimi naiona, nikiamka naiona, yani muda wote nikiwa darasani nyumbani kwetu tunapaona. Mzee nikafanya makelekele pale mzee, tuko pale shule pale kuna choo fulani kilikuwa watu hawakiingii sana, kilikuwa sinki lake limepasuka. Kwa hiyo kile choo kama kikapigwa pigwa maubao watu wasikitumie. Mzee usiku ule mzee tukaenda pale faster mzee tukaenda kung'oa zile mbao, mwalimu ticha Nguli tukamuingiza, tukarudisha. Wa ticha kalala chooni, ticha kalala chooni. Tumempa kitita hivi. Ticha mzee kalala chooni. Kwanza tumekaa naye mpaka saa 8 usiku pale tunapigania story. Saa 10 10 mzee ticha karudi zake chooni. Mimi huwezi kuingia kwanza chooni wenyewe kuna nuka vibaya. Si unajua mavyo ya shule mwana ya chuo ya shule mwanangu. Kwa hiyo tuliingia pale mzee ticha mwachamule saa 12 mzee tumerudi pale darasani. Tumekaguliwa kaguliwa. Vile vile tumepangwa kama tulivyotarajia mzee, kama mitihani mingine tulivyoifanya nyuma. Tukaingia darasani mzee. Sasa nilivyoingia pale nikaona hapa nikianza kutoka mapema hapo walimu atanistukia afu ataona mimi jao, atajua mimi kuna mchoro naanza kuchekecha. Mzee nimetulia zangu, wako wengine first wameanza kuinama, mimi mzee nimetulia zangu. Kama dakika 15 hivi nikagonga dawati ku ku ku. Ticha kainuka. Tatizo nini? Nikamfanyia hivi mkono, ticha kanishibi, nikamwambia nitakwenda chooni. Akaniambia okay twende. Akanigusa gusa mfukoni pale, akanigusa gusa na mfuko wa shati kweupe. Akanambia anaenda. Kwa kwenye corridor pale ukipita walimu kibao, walinzi walinzi, tunajua siku ya mtihani mwanangu. Nikafika pale mimi kichwa changu kilikuwa hiki. Hadi leo mwanangu mimi kichwa nikiangalia mara moja, yani nikipita wananiita kopi, mzee wa kopi. Yani nikipita hivi mwanangu utoboi. Ah wewe unakwambia hiki kichwa, yani nikipita balai. Yani chabu nifanyie tu pap pap, nimechukua vyote. Mzee nikachukua section D ilikuwa na maswali fulani magumu mwanangu, afu ndio ilikuwa na max 42, nikasema hii ndio ya kwenda kufa nayo. Nikaichukua kama ilivyo ile mwanangu, maswali nikatia hapo. Mzee nikamwambia ticha, mimi naenda chooni. Naenda chooni, akaniangalia usoni na mimi nikamwangalia usoni. Wambuzi wambuzi. Mzee haina shida twende. Mzee kutoka pale kama anamsindikiza chooni, yani kama tunaenda wote, akaniambia tunaenda wote paka chooni. Nikamwambia haina shida twende teacher. Tumbo linakatakata kweli yani. Afu dakika mbili akaniambia nenda, mimi nakuangalia hapa. Mzee kweli, mzee fika pale, mzee kaingia chooni. Da! Nikagusa ukuta ule. Nguli kimya. Kimya. Kana mwalimu kaondoka nini mzee kabisa sasa ni chom. Nichungulie, kuchungulia vipi? Niambie.
Taja maswali mzee, nikataja. Sasa kule tushamwandalia teacher, tumwandalia peni na nini, yani yote ya kusolve. Nikamwambia kama utasikia so mtoto anatokea huko karatasi utatengeneza kwenye nini, kwenye simu. Kwa pale mwalimu akanasikiliza. Kwa nilivyo mtaja tu maswali yangu pale, nikamtajia maswali yote ya section D. Mzee wa teacher fasta, mzee akachukua karatasi ka save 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 ka save. Mzee akakunja lile karatasi, mzee akanipa. Sasa kumbe mdano kana kwa mule teacher alivyokuwa na save yale maswali, mwanangu nimempa maswali mpaka section A, nimeona cha msingi hapa nampa yote, huwezi jua. Nimempa oya teacher kasave. Dakika 20 zikafika sasa mule ndani mimi naona dakika haziendi. Nasikia yule mlinzi anakuja, kwani mwanafunzi bado hajatoka huko? Nikastuka, teacher yangu akaniambia. Nikamwambia teacher nitakuja huko. Nikatasingiza kwenye shimo la choo, sikuwa ni chochote. Kama atafungua huko. Na kule sikufungua siku na mimbao mbao. Mzee jamaa kagusa mlango, mimi nikafanya nipungue suruali. Nimechuchumaa hivi na mwangalia usoni yule teacher, kwa karatasi nimeleka hivi. Mix anachuchumaa tena, oh teacher kufungua kanichungulia. Ah, dogo vipi? Nikamwambia tumbo linaniuma kweli yani. Toka basi unayo tuondoke. Nikamwambia sawa teacher. Mzee nikainuka mzee, karatasi ile nikaikunja bakoni, wewe mbuzi ona. Nikakunja bakoni, unaambia ile karatasi ya mtani hivi, ile karatasi ya majibu kama mkanda, nikaitia kwenye mkanda wangu. Yaani kwenye ruksi mimi nilikuwa nimetoboa huko. Kwa nikaingiza ndani ya suruali, yani ndani ya suruali ya ruksi. Ikaimeingia mti. Hata ukague vipi, labda wewe ndo kaichane chane. Mzee nikafunga mkanda. Kwenda pale ticha mzee kanikagua, mzee kaniingiza darasani. Wewe ile naingia darasani tu mwanangu, nasikia tu. Hey, darasa unaona sasa darasa limewaka, unajua ni huyo katoka kwa Pele mizigo karudi nayo. Kwanza nikaangalia pale kwenye ubao nimesema, wa darasa zima mwanangu tu. Oh, watu wanaangalia. Sasa watu ticha naye kainuka, mbona tu kama wamewaka hivi wanasubiria kama kuna ushindi. Mzee nikaenda zangu darasani pale, mwendo wa ushindi mwanangu, afu ndio mtihani ulikuwa wa mwisho, nikasema huu tumenyosha tunaenda zetu form 5. Oh, inji inji mwanangu bila kuchoka. Basi mzee kufika pale, mzee kaka darasani mzee. Sasa nikanatafuta timing, yule mwalimu azugezuge kule mbele, mimi naanza kufungua mkanda, nichomoe karatasi lile, nisambaze upendo, afu naanza kuwapa wenzangu. Kwa maana mimi sasa hapa nikilitoa nikiliona karatasi mara hii, mimi na save kichwa sinacho. Basi mwanangu lengo nitoe karatasi nilisome tu, ili nilisome tu mara moja nishike majibu nianze kusambaza. Unaambiwa hata kujiko kutoa mkanda tu. Naona ticha mzee ka ka. Watu kwanza mnaganda, unajua mko mnapiga chabo hatua za mwalimu na kwa mnazisikia. Yaani umwangalia lakini zile hatua unazokuwa unaziona anavyokuja ka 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 mzee kaingia darasani. Kuingia darasani tena ka. Mimi nimeinama hivi lakini najua huyu mtu anavoema moyo wako unavodunda, mimi najua huyu anakuja kwangu. Basi mzee ti yuko chini, naona fwengo chini. Ah! Sasa mwalimu kanistokia nini mwanangu, darasa zima kimya. Mzee ticha kaka katikisa Mungu kaniangalia, kabila mimi niinue macho nimwangalie usoni. Kaniangalia mimi nikamwangalia mzee, mimi sijajeza hata swali moja. Ticha anangafu kasikitika mzee, afa kaondoka. Mimi nikasema afadhali ngoja nijifungue mkanda. Ticha kaenda kuchukua kiti mbele, kaja kukaa mbele yangu pale pale, wanaambiwa oya mwanangu. Naona kila mtu oya jasho oya mwanangu, hamna leo mpaka karatasi hata huyu jasho mwanangu, oya oya mwanangu, oya mwanangu, leo ilinuma. Kaja kukaa mbele yangu, kiti kakigeuza afu kakaa hivi. Man to man mwanangu, hapa na hapa. Nikaona da. Mzee nimetulia zangu. Da lazima kimya, nikasema mimi nipate nafasi ya kutoa ili karatasi tu. Yaani nilitoe tu ili karatasi, nilione sekunde moja tu ticha kaisha ushindi. Nichomoe goli moja tu. Ticha mzee kanikomalia hapa hapa mwanangu, yani nikimwangalia ananiangalia hivi na hivi, nikaona leo bana ile ile mwanangu, yani hoya mwanangu kanikalia hivi, kile kiti kakigeuza kakaa hivi. Mwanangu man to man, nikaona leo. Alafu mimi ndo nina mzigo mwanangu, darasa zima limekuwa la baridi ghafla. Sasa kwa wale wengine wenzangu wakaona kabisa yule mwenzetu pale mwenye mzigo kashabanwa, cha msingi pale tupige pasi mpaka zifunguke. Yule ticha pale atoki. Kwanza mimi nikamtikisa nikamwambia ticha, nataka four figure. Sasa ticha kaangaa mtanangu sijeza hata swali moja afu naomba tena four figure. Ticha mzee akainuka. Ila anavyoinuka mwanangu anainuka hivi, anarudi kinyume nyume. Ticha mwanangu hajaniachia hata sekunde moja. Nikaona daku. Ticha anarudi kinyume nyume hivi mwanangu mpaka pale. Ticha mwanangu hajatoa contact hizi za macho mzee, kachukua karatasi. Mzee kaja kwangu mpaka pale kaeka. Sasa wengine wakaanza kufanya kwa jamaa Salmini Bonge kaanza kusogeza kiti ile ili mwalimu ule astuke ageuke geuke. Yaani mwanangu mimi nitaka nafasi moja tu nione. Ticha hajageuka, unaambiwa hivi. Akatulia zake, nikaona hapa cha msingi mimi ticha najitupa hapa. Nikamwambia ticha, mimi naenda chooni. Kwa maanangu pale mimi nikitoka kama naenda chooni, kiingia chooni nifungue ile karatasi. Nilione fasa nisome nitupe nirudi zangu, yaani bora ningeasoma chooni yale majibu mwanangu. Mzee ticha nataka kwenda chooni. Akainuka. Dakika 5 zimebaki.
Lakini ananiangalia mimi usoni. Yaani mwanangu hapa na hapa mimi nakaa na yule ticha ya mwanangu. Oya, sio poa basi dakika mbili mwanangu Salimina analia, wakina Amina wanalia, wakina Kristina Kashamba wanalia. Oya, watu wamekaa hivi michozi mwanangu. Michozi mwanangu. Naona mnakata vitunguu. Naona mnakata vitunguu. Mnakata vitunguu. Oya mwanangu ticha yule. Yule alaniwe mwanangu. Nimetulia zangu mzee. Sijapata nafasi hata moja mbuzi, hata moja sijapata. Mzee nimetulia zangu mpaka mtihani nakusanywa mwanangu, na cha msingi mimi nakuandikia bonge la mneno, nakuandikia bonge la mtosi. Mzee nikachukua peni langu mwanangu nikaandika kila jibu moja, ni kama najaza kweli, lakini nilichokiandika nikasema lazima nitafute huyu mwalimu kama ana kizazi asipate mtoto mpaka kiama. Mebeli mwanangu form four, mshikaji wangu. Watu nje wanaanza kuniletea mzozo, oh, hujatoa hela, hela umekula, majibu ulikuwa huna. Tumevurugana mwanangu.